Serikali ya kaunti ya Uasin Gishu imebadili jina la hospitali moja na kuibandika jina lake Mama wa Taifa, mkewe Rais Mama Rachel Ruto. Hospitali ya West Maternity ambayo imekarabatiwa na kupanuliwa kwa sasa itajulikana kama hospitali ya Mama Rachel Ruto. Akizungumza wakati wa hafla ya kuzindua hospitali hiyo upya, Gavana wa Uasin Gishu Jonathan Bii amesema kwamba waliofikia uamuzi huo baada ya kuona juhudi za Mama Rachel za kuwasaidia wanawake, wasichana na hata watoto eneo hilo ambako ndiko nyumbani kwa Rais Ruto. Elias Wanjiru na taarifa hiyo.
Mkewe Rais Mama Rachel Ruto amezindua upya hospitali moja katika kaunti ya Uasin Gishu iliyotajwa jina lake. Hii ni baada ya baadhi ya wakazi wa kaunti hiyo kushirikishwa kutoa maoni kuhusu uamuzi huo. Katika hafla hiyo ya uzinduzi, Mama Rachel Ruto ameahidi kushirikiana na viongozi wa kaunti hiyo kupitia Wizara ya Afya kuboresha zaidi upatikanaji wa huduma za afya hasa kwa wakazi ambao huishi mbali na miji ya Uasin Gishu, kwamba watapata huduma hizo kama vile kimaabara kirahisi.
The partnership will further improve healthcare access by patients, especially those in far-flung areas who have been traveling to main towns to access quality laboratory testing. They will now enjoy the same services at their nearby healthcare facility. I have received information that the drone will transport medical samples from the Chagiai Health Center in Ainabkoi constituency, which is the farthest healthcare center in the county, to Huruma Sub-County Hospital in just 7 minutes.
Ameongeza kuwa hospitali hiyo yenye uwezo wa kuwa na vitanda 70 itaendelea kutoa huduma za uzazi, huduma za watoto, huduma kwa wanawake kabla na baada ya kujifungua katika kaunti hiyo na hata eneo la Bonde la Ufa Kaskazini.
With a capacity of 70 beds, this first of its kind specialized maternity hospital boosts the latest equipment and technology to ensure the safety and well-being of mothers and children. I'm humbled to have the maternity hospital named in honor. Thank you very much. We thank all partners for supporting this hospital with the latest equipment and training. This will advance the country's capacity to offer maternal, neonatal, prenatal, and pediatric care for mothers in the county and the larger North Rift region.
Pamoja na ahadi hiyo, Bii amesema kwamba kaunti ya Uasin Gishu inapanga kuzindua vifaa vya kiteknolojia kwa kusaidia mfumo wa afya katika vituo vyote 138 vya afya.
Our mothers will have access to a dedicated referral center for various health conditions, including gynecological units for reproductive health issues. This facility will offer curative reproductive health, maternal and child health services, and enhance skills development among other healthcare workers. A healthy community, Your Excellency, is the foundation of a productive society. That is why we are committed to improving and equipping all our 138 healthcare facilities in the county.
Kabla ya ziara ya mama wa taifa, kaunti ya Uasin Gishu ilipokea shehena ya dawa ya dhamana ya shilingi milioni 37. Shirika la KEMSA liliwasilisha dawa hizo kwa vituo vyote 188 vya afya katika kaunti hiyo, nyumbani kwa Rais Ruto. Nikiripotia Dira ya Hope TV, langu jina ni Elias Wanjiru.